Kitaka wafanye kazi kiasi watakavyoweza ili Wakenya wanawatarajia. Uchumi ni mgumu sahihi, ikiwa ni malumbano tu haitutusaidia. Na la kushangaza zaidi, Kenya yetu Januari mpaka Januari huwa ni siasa. Rais akiingia wanaanza kufanya siasa. Hili haitosaidia. Kenya inataka watu wa kujitolea kuwatumikia kwa wakati huu, kwa sababu huyu aliyemchagua amesema kama atamsaidia na ameridhika na yeye. Tunamwambia Bwana Kindiki atumie nguvu zake zote kumsaidia rais kutekeleza yale ahadi aliyoitoa kwa Wakenya. Wakenya wana matarajio mengi kwa rais wao. Sasa ikiwa itapita miaka 2 imepita hakuna kitu na mitatu iliyobaki imalizike pasi na kufanyika kazi, itakuwa wamepoteza wakati pasi na jawabu lolote. Tunataka amani, na amani haipatikani mpaka kuwe na uwiano. Uwiano huu ni kushirikiana baina ya naibu wake na rais na mawaziri na wabunge kuipeleka Kenya mbele. Ya kwa kuwa walitumia nafasi yao mpaka masaa 6 ya usiku kujadili kumng'oa Bwana Gachagua kwa sababu alikuwa hawajibiki, na sasa wamepata anayewajibika, wamsaidie kupitisha miswada bungeni, miswada ile ambayo kwamba itakuwa ni manufaa kwa Wakenya, kama walivyotumia wakati wao mpaka Ijumaa kwenda bungeni na matatizo ya Kenya hayo tumesikia ya SHA na mengine mengineo, watumie wakati wao mwingi kwa kumsaidia Wanjiku.
Tayari tumeshapata naibu wa rais mpya Mheshimiwa Kithure Kindiki. Tungeomba sasa kazi ianze, na katika kazi kuanza, ningeomba wabunge na viongozi wengine wote lazima wamsaidie, lazima wamshauri, lazima wamuhusishe katika mambo mengi na kutaka ushauri kutoka kwake na kumsaidia kama alivyosema rais toka mwanzo. Tuache yale mambo ambayo wanaita kwa kizungu witch hunting, kutafutiana makosa ya kwamba kwa sababu fulani alikuwa anampenda fulani, sasa tuangalie makosa ya huyu na sisi tumtoe.
Lawama.
Kama ilivyokuwa kwamba yule alikuwa ni wetu, sasa na sisi tumtafute makosa kwa huyu ambaye ni wao. Tunaomba sisi Wakenya ndio tunaumia, kwa sababu fahali wanapogongana nyasi ndio huumia, na nyasi ni sisi wananchi. Tunaomba tunapofanya, inapoingia wakati wa kampeni, tunafanya watu wanakimbia juu chini juu chini mpaka tunapiga kura, tunapanga line, tunanyeshewa, tunachomwa na jua. Baada ya kuleta viongozi tena tunaanza kukimbizana barabarani, wale viongozi tena kuanza kuchaguana tena kila wakati. Hapana, tunaomba miaka iliyopo mbele yetu ni kidogo na mahitaji yetu sisi ni mengi. Mashule yako hapa saizi, ma lecturer wameanza kugoma, kuna madaktari hapa, kuna walimu wa junior school wameanza kuwa na matatizo. Yote haya nitakana yaangaliwe. Saizi kuna mambo ya NHIF na mambo ya SHA ambayo bado wengine wengi wanalia. Nafikiri tumeona jana katika kaunti nyingi, na tunajua iko katika kaunti zote, ya kwamba watu bado hii mambo ya SHA haijawasaidia. Bado wanalia, wanatoa pesa mfukoni mwao, wakati tunatarajia serikali iwe na msimamo wa maneno yake, ili kesho kesho kutwa wakija kutuuliza tena, na sisi tutawaitikia kwa kusema kweli umefanya na tunakupa nafasi uendelee tena.